Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saa 4 na dakika 19 saa za Afrika Mashariki. Asante sana kwa kuichagua IQRAFM 95.0, idhaa iliyo tofauti, idhaa inayokupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja mpaka mwendo wa saa 5. Saa 5 ni wakati wa muktasari wa habari. Leo ni tarehe 13 mwezi Machi mwaka 2025, sawia na tarehe 12 mwezi mtukufu Ramadhan mwaka wa 1446 katika kalenda yetu ya Kiislamu. Popote pale ulipo, mimi nafahamika kama Samira Galoro. Karibu katika kipindi hiki. Kipindi hiki kimedhaminiwa ama kinaletwa kwako kila siku kwa hisani ya maziwa ya Brookside Instant Milk Powder. Kama kawaida tunaanza kwa kupika. Tukipika baadaye itakuwa ni wakati wa mimi kuanza kumtafuta mshindi wangu wa leo kwa hisani ya Brookside Instant Milk Powder. Mapishi yetu ya leo nitakuwa natayarisha vishete. Vile vile nikimaliza kukupatia resipe ya vishete, tutakuwa tunapika mkate wa sinia. Vishete tunahitaji mahitaji ya unga vikombe 2, tunahitaji samli au shortening ya mboga vijiko 2 vya supu, tunahitaji maziwa 3/4 kikombe, tunahitaji hiliki kiasi, tunahitaji mafuta ya kukarangia kiasi, tunahitaji shira, tunahitaji sukari kikombe kimoja, tunahitaji maji 3/4 kikombe, tunahitaji maji 3/4 kikombe, vanilla half kijiko cha chai, na vile vile tunahitaji zafarani. Kama una zafarani basi unaweza kutoa hapo katika mahitaji yako. Alright, nitarudia tena mahitaji ambayo tutahitaji katika kutayarisha vishete. Unga vikombe 2, tutahitaji samli au shortening ya mboga vijiko 2 vya supu, maziwa 3/4 kikombe, iliki kiasi, mafuta ya kukarangia kiasi, shira. Tutahitaji sukari kikombe kimoja, tutahitaji maji 3/4 kikombe, tutahitaji vanilla half kijiko cha chai, na vile vile mwisho kabisa kama una zafarani basi itakufaa zaidi. Haya, tukimaliza kujua vitu ambavyo tunahitaji katika kutayarisha vishete, wajua watu wanapenda sana kula vishete wakati wa futari jioni. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua kujitayarishia ukiwa pale nyumbani. Namna ya kuweza kutayarisha na kupika, unafanyaje? Katika sufuria pasha moto maziwa, na wakati huo huo chemsha samli katika kisufuria kingine. Tia unga katika bakuli na iliki, kisha mimina samli iliyochemka na huku unachanganya. Tia maziwa na uendelee kuchanganya vizuri isiwe na madonge. Ikiwa maziwa haitoshi, ongeza maji kidogo. Kisha uache unga ukae mahali pa joto kwa muda wa dakika 10 hivi. Alafu fanya viduara vidogo vidogo, kisha finyilia kwenye greta yenye vishimo vidogo ili upate umbo kama kwenye ile ambayo unataka wewe msikilizaji. Wajua kuna watu wanapenda zile ndogo, kuna wengine zile kubwa, kwa hivyo inategemea ni kitu gani utatumia ili upate shape zako za vishete. Alright, kisha karanga kwenye mafuta yaliyopata moto hadi vibadilike rangi ya dhahabu, kisha viepue vichuje mafuta. Chemsha shira yako ikiwa tayari, mimina vishete na upepete na kuzichanganya zipate shira kote. Hakikisha vishete vyako vimepata shira. Weka kwenye sahani na zitakuwa tayari kwa kuliwa na kahawa machai ambayo imetengenezwa na maziwa Brookside Instant Milk Powder. Itakuwa bora zaidi. Baada ya hapo, msikilizaji, tunatayarisha mkate wa sinia. Mkate wa sinia tutahitaji mchele kikombe kimoja cha chai, tutahitaji nazi ya unga kikombe kimoja cha chai, tutahitaji sukari kikombe kimoja cha chai, punguza kidogo. Maziwa vuguvugu warm, utahitaji kikombe kimoja cha chai, utahitaji hamira vile vile hapa na hapa utapima kijiko kimoja cha chai. Utahitaji hiliki cardamom, nusu kijiko, na vile vile ute wa yai utahitaji yai moja peke yake.
Aya, hivyo ndo vipimo. Nirudie tena, mchele utahitaji kikombe kimoja cha chai, nazi ya unga kikombe kimoja cha chai, utahitaji sukari kikombe kimoja cha chai, utahitaji maziwa vuguvugu warm milk, utahitaji kikombe kimoja cha chai, utahitaji hamira kijiko kimoja cha chai, hiliki cardamom, utahitaji half nusu kijiko na ute wa yai, yai moja peke yake. Aya, baada ya hapo tunaingia jikoni, unaanza kwa kuosha na kuroweka mchele siku moja ndani ya maji ya baridi. Saga ndani ya blender mchele, weka tui, weka maji au maziwa, hiliki na hamira mpaka mchanganyiko uwe laini kabisa. Nirudie tena. Osha na kuroweka mchele siku moja ndani ya maji baridi. Baada ya hapo, saga ndani ya blender, weka hiyo mchele ulioroweka kwenye blender, weka tui, weka maji au maziwa, weka hiliki na hamira mpaka mchanganyiko uwe laini kabisa. Baada ya hapo, mimina ndani ya bakuli na ufunike. Weka mahali penye joto ili mchanganyiko umuke ufure. Mchanganyiko ukifura, washa oven moto wa 350 degrees Celsius. Mimina sukari pamoja na ule ute wa yai ndani ya mchanganyiko na uchanganye vizuri. Ukiona mchanganyiko ni nzito sana, ongeza maziwa kidogo. Chukua sufuria, umimine mafuta kidogo. Washa jiko na uweke sufuria ipate moto kiasi. Mimina ule mchanganyiko ndani ya sufuria, uache kama dakika 5 hivi kiasi, mkate uanze kushikana. Funika sufuria na uvumbike, bake. Funika sufuria na ubake ndani ya oven kama dakika 35 mpaka 40, 35 minutes to 40 minutes hivi, au mpaka mkate uive na uwe rangi ya hudhurungi juu yake, ikuwe like golden brown, itakuwa ni tayari. Epua na uache upoe kabisa kabla ya kuanza kukata, na nafikiri baada ya hapo itakuwa ni mkate wako wa sinia upo tayari kuliwa wakati wa futari. Kwa hivyo kama hujawahi kujaribu haya mapishi, hebu jaribu leo. Tumia hiyo process ambayo nimekupatia, tumia hizo recipe, kisha utakuja kueleza. Saa 4 na dakika 27, msikilizaji, hii ni idhaa iliyo tofauti 95.0. Usiende mbali, narudi baada ya mdusuko mrefu.
Oh, oh, oh. Karibu karibu mgeni mwema, karibu karibu Ramadhan karimu, mwezi makini kwetu waumini, sote tusemeni Ramadhan karimu. Ni mwezi wenye baraka, akaubariki Manani, kitabu kilotukuka, imeshuka Qur'ani, ni mwezi wenye baraka, akaubariki Manani, kitabu kilotukuka, imeshuka Qur'ani, wajana tuwe tayari kwenye mwezi wa siamu, tuzidi kutenda kheri, sunna zake amini, wajana tuwe tayari kwenye mwezi wa siamu, tuzidi Kheri, sunna zake Amini.
Karibu karibu mgeni mwema, karibu karibu Ramadhan karimu, mwezi makini kwetu waumini, sote tusemeni Ramadhan karimu. Ametamka amini sisi kwa kutuambia, ifikiapo siami mja akafurahia, atalipwa na Manani malipo ya saudhia, ataingizwa peponi kwa kule kufurahia, akifunga kwa imani tena kwa nzuri nia, kwenye babu Rayani ndipo atakapoingia. Fursa tutumieni, funga tulofaradhiwa, fadhila zake Manani tuweze kujichumia. Karibu karibu mgeni mwema, karibu karibu Ramadhan karimu, mwezi makini kwetu waumini, sote tusemeni Ramadhan karimu.
Ah, ya Ramadhan, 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 ya Ramadhan. Ah, ah, ah. Ya Ramadhan, mwezi ulio mwema. Ya Ramadhan, huja kwa watu wema. Ya Ramadhan, tujitahidi tenda mema. Ya Ramadhan, tuzivune neema. Ya Ramadhan, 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 ya Ramadhan. Ah.
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kwa kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja, ni mwezi uliojaliwa nyingi neema. Basi tuitumie pasavyo nafasi hii.
nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo, nafasi itakayotusogeza mbele ya milango ya pepo. Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo moja tu, la kutufanya tuwe wacha Mungu. Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ramadhani Mubarak.
Tujiunge waumini, mwadhini akiadhini, tuende misikitini. Aya, tuwalishe masikini, wagonjwa hospitalini, ndo inavyosema dini. Na tuziswali swala tano, swala tu swala, swala tu swala, na tuziswali swala tano, swala tu swala tano, oh, swala tu swala, tuziswali swala tano, oh.
The Mix Killer. Ya Ramadhan.
Ya Ramadhan, Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya Ramadhan. Allah Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya Ramadhan. Allah Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya Ramadhan. Ni mwezi wenye rehema na kila neema kwa waja. Huu mwezi wa kuchuma na kuomba zetu haja, ni mwezi wa kusimama